Somo la pili. Mtume Paulo anatueleza juu ya kuwekwa Ekaristi Takatifu ambayo itadumu mpaka Yesu atakapokuja tena. Sadaka hii ni ukumbusho wa mateso na kifo cha Kristo. Ni somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 23 hadi aya ya 26.
Mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baada ya kula, akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlwapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Ndilo neno la Bwana wa ndugu. Neno la Bwana. Somo la Injili. Muujiza wa kuongeza mikate hutukumbusha jinsi Mungu alivyowalisha Waisraeli jangwani kwa chakula cha mana. Papo hapo hudokeza namna Mungu atakavyolilisha taifa lake la Agano Jipya kwa Ekaristi Takatifu itakayowekwa na Yesu Kristo. Ni Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 11 hadi aya ya 17. Tusimame wote kwa mashangilio.
Asilimia kubwa yetu hatukuwepo hapa. Kwa hivyo nyinyi hamjaja ibada, mmetukuta tushaanza. Mmedandia, unajua kudandia? Mmedandia ibada. Maana hiyo nyinyi ibada yetu yenu haitakamilika kwa sababu mlikuta tushaanza. Ibada ya misa inaanza kwa ishara ya msalaba, ama wakati padre anaingia katika maandamano. Hapo ndipo tunaingia na tunakuja altarini. Inakuwaje? Tunapotoka kule nyuma tunakuja mpaka hapa altarini. Cha kwanza padri hufanya nini? Anabusu altari. Kwamba hapa ndipo tunakuja kutoa sadaka na kugeukia Wakristo hawa ambao wamekuja kushiriki katika nini?
Sadaka ya misa.
Katika ile sadaka. Kwa maana hiyo jukumu letu kama Wakristo ni kufanya nini? Lazima tuwepo kabla padri hajaja kubusu ile altari. Tuanze naye mwanzo, sababu tunasema tuanze ibada yetu. Kisha kuta padri ameshaanza ibada umekuja wewe umeingilia katikati. Kuna kwingine uruhusiwi kukomunika, na hiyo ndio inastahili kuwa. Ustahili kukomunika sababu wewe hauko kwenye ile ibada, umetukuta katikati. Ustahili kukomunika sababu hujaingia kwenye ile ibada ikianza. Katika ile ibada ya misa tunaanza na nini? Na kumsikiliza Mungu katika masomo yake. Kwanza tunaanza na toba. Ili sadaka iweze kuwa kamili, tunatubu. Ndio maana tunasema tujiandae ili tuweze kuadhimisha ibada hii takatifu, tujute kwanza dhambi zetu. Sasa umeingia baada ya sala hii ya kuungamia. Hivi umekuja kwenye ibada? Umepita hatua. Hatua ya kwanza, hamkuingia kwanza ibada pamoja na padre. Ya pili, umekuta padre ameshaelekeza watu leo tunafanya nini, na tunaingia katika kutubu ili kujiweka tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Umeingia mafumbo matakatifu, tumeshaanza, tumetubu dhambi. Wewe sasa utakuja kukomunika na hujatubu. Tunaelewana na Kristo? Utakujaje kukomunika sasa na hujatubu? Baada ya hapo tunaingia katika masomo. Masomo haya yanatuelekeza ni nini Mungu anataka kusema nasi katika siku hii ya leo, Jumapili hii ambayo ni Jumapili njema. Unakuta tumesoma Injili. Umesikiliza neno la Mungu kweli? Baada ya kusoma Injili, padri anahubiri, anatoa hotuba. Unakuta mwingine anaingia wakati wa baada, kwa sababu pale wanafungiwa asiingie kuja kuona padri akihubiri. Mnakaa hapo nje, unaingia. Utasema umetoka kanisani kweli? Umetoka ibada ya misa? Kutoka kwenye ibada ya misa, wewe umekuja kutumbuizwa tu na kwaya kucheza gitaa. Baada ya mahotuba tunaanza kwenda kwa Mungu kwa shukrani na kumuomba sala za waumini. Sala za waumini ni majibu yetu kwake Mungu kwamba tunakutolea sala hizi. Katika ibada yetu ya leo tumejifunza 1 2 3, na ndio maana tunakuja kwako kwa sala, tunatoa sala hiyo kwako wewe Mungu. Na ndio maana wasomaji wanasali zile sala, na sisi wote tunasema nini? Twakuomba utusikie. Tunamsihi Mungu atusikie. Kwa maana tumekuja kujitoa kwake kwa sababu tuna lengo fulani. Atusikilize sisi na aweze kutubariki. Na tunakujaje katika hali hiyo? Kwamba tumesikiliza neno lake na tumemuomba aweze kutusikia. Tunapofika hapo tunaingia katika sala hatua ya tatu ambayo ni hatua ya tatu ambayo ni mageuzo. Katika ibada ya misa tunatoa dhabihu, mkate na divai. Abrahamu alipobarikiwa na Melkizedek alitoa nini? Somo letu la kwanza limetuambia nini?
Alitoa sadaka sehemu ya 10.
Alitoa sadaka ama fungu lake la 10. Je, ni wajibu wa Mkristo kutoa sadaka? Ama sema mimi sina hela. Sio? Mimi sitoi sadaka leo, kwanza amechukua ya kutosha. Sio? Mchango wako ama mikono michafu. Wewe mikono yako imejaa majasho unakuja kukomunika kwa mikono. Na kuna watu mimi kataa kuwapatia Ekaristi kwa mikono, nikiona mikono michafu. Sababu huna heshima na Ekaristi. Zamani Ekaristi ilikuwa tunapokea kwa ulimi. Na kuna msindikizi anakuja na pattern, anaweka chini ili hata kidogo chembe isidondoke, kuheshimu Ekaristi. Sasa hivi unakuja unakomunika tu.
Unatafuna ukitembea, sio? Unakomunika unatafuna ukitembea. Mimi huangalia sana unakomunika namna gani na unaenda namna gani. Kwa sababu kama una heshima na Ekaristi basi hujui unakomunika, ni afadhali kutokomunika. Au kuna watu mimi unyima. Kwa sababu kama matendo yako ama vile unavyokuja kukomunika haviendani na kile umekuja kukomunika, hustahili kukomunika. Hapa kwetu Nyarugusu tuna hiyo bahati. Kuna sehemu kukomunika lazima uwe umejiandaa kukomunika. Kwamba tunapokea Kristo. Tunapokea nani? Kristo. Na nimetoka nyumbani nakuja kumpokea nani? Kristo. Kina mama tumepiga kelele, angalau siku hizi mnajaribu jaribu. Hongereni. Mavazi. Unakuja kukomunika Kristo lakini unakaa kama mtu ambaye ametoka, unaitwaje? Unakuja kukomunika umevaa manguo ambayo ni kama neno rahisi ambayo sio la kutukana. Natafuta na likosa. Wacha nitumie tu neno ambalo linatoka. Unakuja kukomunika kama malaya. Wewe unakuja umevaa tu vile unavyofikiria. Unakuja altarini na umeingia pale unaona hapa ni altarini. Kuna msalaba huu hapa. Kuna msalaba mwingine hapa. Kuna mshumaa wa Pasaka. Na kuna hii altari. Na hapa tumegeuzia Kristo. Huoni aibu kabisa? Umekuja kukomunika. Jiulize, je, nina hadhi ya kumkomunika? Mimi kama Mkristo nimekuja nimevaa vile nimevaa. Nina hadhi ya kukomunika? Nina hadhi ya kuingia kwenye nyumba ya Bwana? Hapa kina mama nilikuwa nawaambia wale wa mama vile kina mama wetu wa zamani walivyokuwa hawa hapa kina. Angalia na mama alivyojitanda hawa. Unajitanda kwa sababu uko kwenye hekalu la Bwana. Unajitanda, unajivaa nguo za heshima. Umekuja hekalu la Bwana umevaa nguo za nini? Za heshima. Na ukienda kukomunika, umekuja kukomunika kwa heshima. Sio unakuja kukomunika umeacha kifua wazi, unaachia father kifua wazi afanyeje? Lazima niwe na heshima ninapokuja altarini. Ninapokuja nimevaa hivi, ina maana hata huyo Kristo si mheshimu. Nipo tu. Nipo tu. Nimekuja kukomunika pengine kuonyesha nimenunua kitambaa kipya. Yaani nimekuja fashion. Hapa sio fashion, hapa sio nani? Catwalking, eh? Unajua catwalking? Wale wa fananaga katika tangu ibada ianze unakuwa bubu. Unakuwa nini? Bubu. Hufungui mdomo. Hufungui mdomo. Wewe ni bubu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hata ukomuniki. Kwa maana hiyo uliingia kanisani umenyamaza. Kwa hiyo lisali moja na kitu father amekuwa kwenye ibada. Unatoka ukifika pale nje unaanza kusalimia. Hatushiriki. Ibada lazima tushiriki wote. Kuna sehemu wa Kristo unafaa kujibu. Kuna sehemu unastahili kuitikia. Kuna mialiko tofauti tofauti ambayo padri anatoa kwa Wakristo ili ibada iweze kukamilika. Wewe unanyamaza tu. Hivi umekuja kupumzika au umekuja kufanya nini kanisani? Ibada ya misa sote tunashiriki kwa pamoja. Ibada ambayo tulikuwa nayo iliongozwa na akina baba. Hiyo ndio ibada ya kwanza Nyarugusu niliweza kushiriki. Kwamba watu wote walishiriki kwenye nini? Kwenye ibada. Sio kina mama, sio kina baba, sio watoto, kila mtu alishiriki nini? Kwenye ibada. Kwamba ninasikia sasa hapa niko kwenye ibada na tunatoa sadaka kwa pamoja. Kwa nini kulikuwa na shika kitu kama hicho? Kwa sababu ushiriki wangu katika ibada na wale ambao walikuwa kwenye ibada hiyo.
Za kuwalisha wale wote wenye njaa? Ee Bwana, tunakuomba.
Pokea maombi yetu Bwana.
Ee Bwana Yesu, ulitangaza mambo ya kiroho, lakini ulijali vile vile mahitaji ya mwili. Tuangaze tusiwasahau wenzetu wenye shida za mwili na za roho. Ee Bwana, tunakuomba.
Pokea maombi yetu Bwana.
Ee Bwana Yesu, utujalie roho ya ukarimu, utuhimize tusiwanyime msaada wetu wale wote wasiojiweza. Ee Bwana, tunakuomba.
Pokea maombi yetu Bwana.
Ee Bwana Yesu, kugawa chakula kunawaunganisha watu wote, watoaji na wapokeaji katika umoja wa pekee. Utusaidie kukomesha roho ya uchoyo. Ee Bwana, tunakuomba.
Pokea maombi yetu Bwana.
Ee Bwana Yesu, tunakuomba wasamehe marehemu wetu dhambi zao na kuwavika taji la uzima wa milele. Ee Bwana, tunakuomba.
Pokea maombi yetu Bwana.
Sala ya Jubilei Kuu mwaka 2025. Baba uliye juu mbinguni, imani uliotujalia kupitia mwanao Yesu Kristo, ndugu yetu na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, viamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako ituburudishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa matarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya. Wakati wa nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa tumaini, Wenye kutamani hazina za mbinguni, kumimina juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako Mungu uhimidiwe milele, usifiwe na utukuzwe milele na milele.
Amen.